Simu kwenye saa 1 akaniambia mama atakuwa na harambee na ndiyo mgeni rasmi. Sikuweza kusita kwa sababu Mseke ni rafiki yangu, na pale anapokuwa amenipa jambo langu au nimempa jambo lake huwa tunashirikiana sana. Kwa kipekee sana familia ya Mzee Heche ni marafiki zangu sana. Mimi na familia yangu namchangia Mama Heche shilingi milioni 1. Lakini kwa kuongezea, kwa niaba ya mchungaji Pastor Sando, yeye alisema kwamba alikuwa hana ratiba ya kulala Tarime, lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba afanye nini. Sasa kwa niaba yake Pastor Sando naongezea tena shilingi milioni 1. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu kwamba mchango wake yeye atatoa milioni 1 kupitia kwa mtumishi wake Daniel Chonchorio.
Mimi naitwa Mathias Robi, mimi ni mbunge Kuria West upande wa Kenya. Siku ya leo nilikuwa nimealikwa hapa Tarime kwa kanisa ya SDA na nikasema nijumuike nao kwa maombi ya siku ya leo. Mimi nimefurahi sana, kanisa tumekuwa na maombi mazuri, na mimi nataka kutoa taarifa kwamba katika kanisa hili ambapo katika mahubiri, na mimi kama mjumbe wa Kuria West nimewasikiliza, na kanisa nimesikia wakisema wanaunga pia serikali, na mimi kama mjumbe kutoka huko Kuria, kutoka Kenya, mimi nataka kusema kuwa ni mpenda kanisa na ninaunga makanisa. Kanisa linialika hapa kwa sababu walikuwa na mchango wa kujenga kanisa la Tarime Central ambalo wako na kidogo yenye haitoshi watu wao. Kwa hivyo mimi nimefurahi siku ya leo, na waandishi wa habari, mimi nataka niwaambie kwamba najua mwaka kesho tuko na uchaguzi upande wa Tanzania. Hivyo mimi nataka nichukue wakati huu kwa sababu makanisa yote yanataka kutawaliwa na viongozi ambao hata wanahudumu katika kanisa. Mimi najua naunga Mama Suluhu upande wa Tanzania na najua atasimama tena na kwa chama ya CCM. Mimi upande wa Kenya niko kwa serikali ya rais wetu mpendwa William Ruto. Kwa hivyo huku pia mimi na support serikali.
Mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa na mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa Mara, msukumo wangu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na amani, kwa sababu kanisa linahubiri upendo na ni sehemu ya kujiweka vizuri katika mambo ya kiimani. Wito wangu kwa nafasi yangu ya kichama ya kitaifa, ninawapa rai viongozi wote kuanzia ngazi za juu hadi ngazi za chini kwamba waweze kushiriki kwenye mambo ya imani na kuchangia misikiti, wachangie kanisa za Kipentekoste, kanisa za Kisabato na sehemu zote zenye jumuiya ya ibada, ili kusudi tuweze kuwa na amani katika nchi yetu.
Heche ni mshiriki wa kanisa la Tarime Central. Kilichonisukuma mimi, napenda kazi ya Mungu. Popote pale ninapoitwa huwa naitikia kwenda kufanya hata kwa kidogo ninachopata. Lakini nipende kumshukuru Mungu kwa jinsi anavyonionyesha matendo makuu katika familia yangu. Nilikuwa na kijana akiwa naumwa, walisema ini halifanywi nini, lakini hatimaye amepona kwa jina la Yesu. Kwa hiyo yote hayo yananisukuma kuona kwamba ukuu wa Mungu unawezekana katika dunia hii. Na nipende kutoa wito kwa kanisa zima au makanisa yote ulimwenguni kwamba wafanye kazi ya Mungu, hawatapungukiwa na kitu chochote.
Mimi ni naitwa Mchungaji Erasto Jafari, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tarime Central. Leo tumekuwa na changizo kwa ajili ya ujenzi jenga kanisa. Kanisa tulilonalo ni kanisa ambalo limekwisha kujaa na hivyo halitoshelezi idadi ya washiriki tulionao. Tuna washiriki wasiopungua 4,000 na hivyo jengo letu ni dogo. Kwa hiyo tumekuwa na mchango leo, tukaialika familia ya Mama Heche pamoja na washiriki wote wa kanisa kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa kanisa. Na hivyo tumetiwa moyo sana na viongozi ambao wamejitokeza, viongozi wa kisiasa kusaidia kuchangia ujenzi wa nyumba ya kanisa. Ningetoa wito kwamba viongozi wote wamewekwa na Mungu na hivyo wanahitaji kutumia nafasi hiyo Kumtumikia Mungu na kutoa fedha kwa ajili ya kumjengea nyumba mahekalu yanayomtukuza Mungu.
Jina naitwa Amos Lameki, ni mzee wa kanisa Tarime Central. Tulikuwa na programu maalum kwa ajili ya ujenzi wa kanisa ambayo tumeiita almaarufu kwa jina la Kubarikiwa. Tunamshukuru Mungu ya kwamba tumeweza kushiriki ibada hii ya kubarikiwa na tumefanikiwa kukusanya kwa awamu hii shilingi milioni 25. Lengo letu ni kwa awamu hii tulikadiria tupate milioni 30. Tunamshukuru Mungu kwa hili, lakini tunaendelea kuwasisitiza washiriki wote, viongozi wa namna hii ambao wameweza kuungana nasi katika siku ya leo, waendelee kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu kama ambavyo hawa tuliowaita leo wamekuja na wameshiriki kikamilifu, na tunawatakia baraka na Mwenyezi Mungu awabariki.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.